Nikashindwa kuacha lile la uharibifu. Baba, ni wapi Baba, naomba uniwezeshe. Mwambie Bwana, maana atafanya. Mwambie, paza sauti yako kwa Bwana, usinyamaze. Mweleze, mweleze, yeye yuko tayari, amesema yuko tayari kufanya. Ndio maana akasema, njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mzigo gani ambao ulio nayo? Kuna mzigo gani? Hebu mwachilie Bwana huo mzigo, hebu mkabidhi Bwana huo mzigo, hebu mkabidhi, hebu mkabidhi huo mzigo ambao umekulemea. Ni mzigo gani ambao imekulemea, mtu wa Mungu, ambao umeona ya kwamba siwezi, ambao unaona ya kwamba Mungu hawezi? Ni mzigo gani? Mwambie, ni mzigo gani? Ni mzigo gani? Ni lipi ambalo lilikuwa ni gumu? Maana amesema hakuna jambo lisiloliweza yeye. Akasema kuna jambo gumu lisiloliweza. Amesema hakuna jambo gumu asiloliweza. Anaweza, anaweza. Mtu wa Mungu, usinyamaze, anaweza kufanya.
Nyanyua mikono yako juu, weka mikono juu, sema moto kwenye mikono yangu, sema moto kwenye miguu yangu, sema moto kwenye nafsi yangu, sema nafsi ni moto, sema nafsi ni moto, haraka haraka, sema nafsi ni moto, sema nafsi ni moto, sema mwili wangu wote ni moto, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio mwambie nyanyua mikono yake juu, nyanyua mikono juu, katika jina la Yesu. Ile mipango yako na ifungue ikakamilike sasa. Ndio, nyanyua tu mikono. Nguvu za Mungu zinafanya kazi. Ondoeni hicho kilichovunjika, badilisheni kingine katika jina la Yesu. Nyanyua mikono, nyanyua mikono. Mnashangaa kama mjawahi kuona nguvu za Mungu. Sema, e Mungu, naomba usiniache katika ufalme wako kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zitaanza kufanya kazi. Sema katika biashara, sema katika elimu ya watoto, sema katika ada ya watoto. Tamka, tamka tu, sema biashara njoo, sema biashara njoo, sema njoo na nguvu zako, sema njoo na nguvu zako kwa jina la Yesu. Waite wateja wako, nafasi umepewa ya kuita wateja wako, ita hata kama una biashara, ita wateja. Mungu atakupa, Mungu atakupa kwa jina la Yesu. Mungu atakupa, Mungu atakupa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono. Da, naona kuna mama ameng'olewa kitu kikubwa, kitu kikubwa mno ambacho kilikuwa kinatesa huo moyo wake, huo moyo, huo moyo narudisha moyo wako waliokamatia maadui, narudisha moyo. Angalia, atavunja kiti. Moyo wa mume wako narudisha, akapate kukuelewa kuanzia sasa. Moyo wa mke wako narudisha, moyo wa huduma narudisha kwa jina la Yesu. Watu kupenda huduma, kuipenda huduma ya Mispa. Nami naweka damu ya Yesu kwenye moyo wako, naweka kwenye nafsi yako, naweka kwenye ubongo wako, ili moyo wako uweze kuipenda huduma hii kwa jina la Yesu. Sema amen. Pia Bwana makofi. Rudi. Maliza yule mama. Naweza kukaa yule mama sasa hivi hapa. Yuko wapi yule mama? Mwambie akuje. Njoo mama.